KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, leo tupo mtaani tunazungumza masuala mazima ya usajili, lakini pia bila kusahau kwenye jambo la taifa tutaiangazia timu yetu ya taifa ya Tanzania ikiwa imefanya vizuri katika mchezo wake wa kwanza ambapo ilipata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso. Tupo na shabiki wa Simba na mwanachama ambaye yeye leo atazungumzia namna ambavyo anajisikia au namna ambavyo ameuelewa usajili ambao umefanywa mpaka hivi sasa na klabu yake ya Simba Sports Club. Mambo vipi?
Niambie binti mrembo.
Ah, binti mrembo tena.
Niambie.
Mbona kama unataka kufanya usajili saa hii? Dakika za mwanzoni kabisa.
Mapema tu tunasema basi.
Basi, uko poa lakini?
Mimi niko vizuri, niambie.
Usajili umeuona lakini?
Timu zinasajili, usajili unaendelea, maandalizi ya timu zote, watu wanafanya maandalizi. Naona Young Africans leo wametangaza kukusanya kikosi chao kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu. Simba Sport Club tupo Misri kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu pre-season. Kuna baadhi ya wachezaji walitangulia, kundi la pili limeenda jana na wachezaji wanaonekana huko hapo Misri kwa ajili ya mazoezi wanajifua na ni dalili nzuri. Kwa hiyo tunatarajia ligi yetu inakaribia kuanza. Nadhani wametangaza tarehe, bodi ya ligi, tarehe ya ligi ijayo. Kwa upande wangu wa timu Simba Sport Club, msimu uliopita kwa upande wetu ulikuwa msimu mbaya. Tumemaliza tujachukua kombe lolote, manunguniko, tumefungwa na Yanga mara 5 mfululizo, tumeumizwa, lakini msimu huu tunaona wazi kwamba msimu wa neema kwetu sisi.
Ikiwa saizi ni usajili, dirisha la usajili, na umezungumzia hapa kufungwa mara 5 mfululizo, ni wazi kuwa usajili ulikuwa hapakuwa na umakini kwenye usajili.
No, sio kama hakuwa na umakini. Yaani Simba Sport msimu uliopita mimi siamini kwamba kikosi chake kilikuwa kibovu. Ila naamini kuna baadhi ya makosa yamefanyika upande wa uongozi, lakini msimu huu tunachokifanya ni kuboresha timu na ndio maana unaona wachezaji wazuri wanasajiliwa.
Hata msimu uliopita mliboresha.
Ndio, msimu uliopita kwa tunatengeneza timu, msimu huu tunaboresha. Yaani msimu uliopita kwa tunatengeneza timu, msimu huu tunaboresha. Tunaangalia sehemu zenye mapungufu. Kama ukiangalia upande wa mbele wa striking force, Simba yuko tuna shida yani kwa hatuna yule striker mwenye uchu wa magoli ambaye yeye na nyavu anacheka, hatuna. Tunashukuru msimu huu tunaona wanasajiliwa wachezaji wazuri kina Soa. Soa ni mchezaji mzuri, ni bonge la striker ambayo nafasi moja ukimpa nafasi moja anashinda goli 2. Soa.
Tumeona mashabiki wengi wa Simba wamekuwa na imani kubwa sana baada ya kusajiliwa kwa Johnson Soa na namna utambulisho wake ulivyofanyika. Kwa upande wako wewe unamzungumziaje Soa?
Afrika Mashariki hatukuwahi kupata striker kama Soa. Ndio striker ambaye kaja kwa msimu huu. Na huyo striker ni bahati kwetu sisi Simba Sport kumpata striker mwenye quality kama ile. Nisikilize, unapomwongelea Soa ni mchezaji au ni striker namba 9, unaweza ukaenda pale Uingereza, akaenda Man City, Haaland anaanza bench anacheza Soa. Yule ndo Soa. Unapomwongelea Soa unaweza ukambeba ukampeleka Madrid akacheza namba 9, mtu akakaa benchi akacheza Soa. Soa unabeba unampeleka PSG, anaingia kwenye mfumo huyo Soa. Soa ni namba 9 au mchezaji hari hajawahi kutokea Tanzania, ndio mara ya kwanza. Na sisi kama wanasimba tunajivunia kumpata mchezaji mwenye thamani kubwa kama Jonathan Sowah. Soa ni mchezaji mwenye thamani ya bilioni 5.9 thamani yake Soa. Yaani Soa moja sawa sawa na kikosi cha Yanga kile chote ukijumlisha kile ukikiunganisha kile Yanga ile yote ndio Soa huyo mmoja. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye thamani kubwa ukitoa quality yake uwanjani. Na pongezi pelekeni zipeleke kwa mheshimiwa mbunge, mheshimiwa waziri Mwigulu. Mwigulu anaupenda mpira Tanzania, anapenda kukomboa mpira wetu wa Tanzania, na ndio maana Mwigulu anachokifanya anasajili wachezaji wazuri kwa gharama zake yeye, anakuja kuzipa unafuu hizi Simba na Yanga kwa ajili ya kuzisaidia tuwe na wachezaji wenye quality. Kipindi Mwigulu anaenda kumfuata Soa, walikutana na upinzani mkubwa kati ya Liverpool pamoja na Mwigulu. Yaani Liverpool anamtaka Soa, Mwigulu kwa anamtaka Soa. Akapambana kati ya hela nyingi kumbakisha Soa na kumchukua na kumleta Singida. Target yake ni nini? Target kumchukua Soa kumleta kwenye hivi vilabu icon vya Simba na Yanga. Yaani Soa aende Yanga au aje Simba. Lakini hata kama akatumia hela nyingi kumchukua Soa, hawezi kukupeni nyinyi bure. Hatatumia angalau hata robo yake irudi. Kwa hiyo alitaka japo bilioni 1 Irudi ili Soa achukuliwe. Yanga ndio kwanza kumtaka Soa. Wakaambiwa tieni bilioni 1 mumchukue Soa. Yanga kaita undugu, akaita urafiki, wanataka wamchukue kwa milioni 100. Yule sio mchezaji wa milioni 100, ni mchezaji wa bilioni 5. Si ndio? Waziri katoa hela nyingi karibia bilioni 5 kumchukua Soa. Nirudishieni angalau hata robo yake, wanataka tena walete dharau. Ndio kisa cha Mwigulu kukasirika na kumleta Soa Simba Sport kwa watu ambao tupo serious ya kutaka wachezaji bora, wachezaji wazuri. Kwa hiyo mchezaji ndio yule kaja Simba Sport, tunatarajia kuja aje atupe matunda makubwa, Jonathan Sowah. Tukiongelea kiungo katikati, Conte ni mchezaji alioshangaza dunia. Conte tunaenda sisi kumsajili Simba. Taifa la Senegali liliingia katika maombolezo kwa ajili ya kumwaga Conte. Pigo kwa taifa, pigo. Conte walitarajia asiposajiliwa na Simba acheze kombe la CHAN Senegali, si ndio? Leo hii tulivyomchukua Conte tumefanya pigo katika nchi ya Senegali. Rais wa nchi wa Senegali katangaza siku 3 za mapumziko kwa ajili ya Conte kumwaga aje kucheza Simba. Senegal nzima ikaanza kulia machozi, wote wanalia. Lakini rais wa nchi kaambia msilie, huyu ni mchezaji ana ndoto zake, ndoto zake kwenda kucheza Simba Sport Club. Umeona? Mchezaji acheze Simba, haendelee, atimize ndoto zake nje ya ahadi. Yaani lengo lao kwamba Conte akija kucheza Simba, wanaamini Simba njia panda kwenda Ulaya. Si ndio? Na ndio maana Conte anakuja. Hapo ni mazungumzo ya wachezaji wangapi? Wawili. Hawa wachezaji wote tunaozungumzia thamani zao zinaanzia na B, sio mi, B. Simba sasa hivi tumebadilika kusajili wachezaji wa mi, hasa tunasajili wachezaji wa B kama wekezaji wetu wa Simba. Labda tufanye value of Simba Sport Club au thamani ya Simba. Simba ndio klabu yenye thamani kubwa sasa hivi Afrika Mashariki na Kati. Klabu yenye value kubwa ukitumia kitu inaitwa measurement of statistical data, Simba ni timu yenye thamani kubwa. Ukipiga calculation of mathematical quadratic equation arrangement of money, Simba hiyo unaipata timu yenye thamani kubwa.
Lakini bado hata misimu hii mitatu ambayo umekosa ubingwa ilikuwa bado ni timu ambayo ina thamani kubwa Afrika, lakini usajili ambao ulikuwa ukifanyika bado ulikuwa bado ni kama changamoto. Utofauti wa usajili zilizopita na usajili huu kwa
Na ndio maana klabu imeziba mianya, kwa sababu haiwezekani timu iwe na thamani kubwa tutumie gharama kubwa. Msimu uliopita tumetumia bilioni 7 usajili, halafu tuwe na wachezaji wa kawaida. Na ndio maana msimu huu unaona tajiri kaingia mwenyewe pamoja na kocha anasajili wachezaji. Tukitafuta mchezaji wa bilioni 1 unaona thamani yake kama Soa. Mchezaji anajieleza, yani akakaa hivi anajieleza Soa. Yani Soa akisimama tu ukimwangalia unajua huyu kweli mchezaji. Akisimama tu hivi. Soa sasa jenge mpaka uingie YouTube umfuatilie. Yani Soa una haja kumfuatilia. Akisimama tunaona yes. Goli 3 tayari. Yani Soa akija tu tayari goli ashashinda goli 3. Yani sasa hivi Soa alivyosaini tu mkataba tayari MVP msimu ujao. Yani hatuna hata haja kutafuta MVP msimu ujao. Alivyosaini tu Simba tayari MVP. Basi kamaliza. Ni mchezaji ambaye anajieleza. Umeelewa vizuri? Simba. Kwa hiyo kwa nini tunasema Simba ni klabu yenye thamani? Ngoja kidogo nikufungueni nyinyi waandishi. Thamani ya pesa kwa Tanzania, hela yetu kubwa inaanzia na 100,000, yani euro. Thamani ya pili hela kubwa inakuja ni M, milioni. Thamani ya tatu ni B, bilioni. Thamani ya mwisho ni T, trilioni. Simba tumeruka vyumba vitatu, tupo chumba cha tatu kwenda mwisho. Yaani sisi Simba thamani yetu sisi inaanzia na B, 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 sio mi, B. Hebu sikiliza, hebu sikiliza nichambue Simba. Jezi ya Simba msimu huu, logo yoyote unayoiona katika jezi ya Simba, B, B, B.
Ndio nilikuwa nakuulizaje? Ndio nilikuwa nakuulizaje kuna faida gani sasa kikosi kuwa cha thamani hiyo lakini uwanjani bado haifanyi vizuri?
Simba hajafanya vibaya. Kwani Simba imefanya vibaya mdogo wangu? Kucheza fainali ya CAF sio kufanya vibaya shehe. Simba ni hujuma tu ndani ya Simba kwa kuna machawa machawa mle, ndio maana tumegundua Simba hajafanya vibaya. Umeona ule mdhamini mmoja Betway bilioni 20 kwa miaka mingapi? Umemwona Jayrutty ambaye anakaa mabegani bilioni 30 na ngapi kwa miaka mingapi? 4. Mo mpaka sasa hivi katumia bilioni 87. Haukuti hem, yani milioni hamna. Kuna timu zipo majirani zetu nyuma mwiko. Ukigusa jezi yao, ukimgusa mdhamini milioni 200. Ukigusa hapa si milioni 300. Bado wewe mdhamini milioni 300 miaka 6. Sasa huwezi kufananisha na sisi. Bilioni 20 miaka 3. Wao umedhaminiwa milioni 400 miaka 6. Which yani wapi na wapi, mbingu na ardhi. Two different. Unaelewa vizuri? Tunaongea economic of Simba Sports Club, uchumi ndani ya Simba. Klabu tajiri, yani msimu ujao mashabiki wa Simba tukaenda kucheza mechi za nyumbani pale KMC. Kila mwisho wa mwezi mshabiki ukitoka unaingiziwa mshahara 400,000 mchezaji, mshabiki wa timu. Hiyo
Yes, umesema muendi uwanjani au sasa
kwa sababu kama kuna posho unapewa mshahara 400,000 uende uwanjani.
Wewe mnafuata posho, sio
Hebu vaa viatu vyetu sisi mashabiki wa Simba. Sasa tunafuata posho.
Ni nyinyi wenyewe ambao mlisema hamuendi uwanjani mpaka Mangungu ajiuzuru.
Tulisema mpaka Mangungu ajiuzuru mambo yabadilike. Kama mambo yashabadilika tayari Simba
Ameshajiuzuru.
Watu wamepigwa pini. Hajui anatambulishwa nani, anachukuliwa nani. Vitu vishabadilika kibao. Sisi ni nani? Tusikubaliane na uongozi. Kama watu wamejiuzuru, wachezaji wanasajiliwa quality, kwa nini watu wamepigwa pini kule, hajui anasajiliwa nani anakuja nani? Kwa nini sisi tusikubaliane na uongozi?
Mimi ni kama unanichanganya muda huu. Subiri kwanza. Mara ya mwisho tunazungumza ilikuwa ni ugomvi mkubwa. Nilikuwa ni matabaka mawili. Kuna wanaomtaka Mangungu, kuna ambao wanamtetea Mangungu. Hivi sasa unaniambia sasa hivi mmenyoka. Ni kwamba Mangungu ameshajiuzuru tayari.
Sikiliza. Sisi tulitaka mabadiliko, revolution of Simba Sport Club.
Ikiwemo na Mangungu.
Ni Mangungu kujiuzuru.
Ameshajiuzuru.
Mangungu kujiuzuru kwa mtu ni matakwa yake, lakini tulichoangalia mabadiliko tumeyaona ndani ya Simba. Nisikilize. Mabadiliko ndani ya Simba tumeyaona kwenye upande wa usajili. Mabadiliko yamekuja na Simba ametangaza tumebadilisha jopo la usajili. Leo hii usajili wa Simba anatembea begi la hela anashika Fadlu.
Kwa hiyo hili ambalo lipo sasa hivi jopo la usajili mmelizikana?
Wewe uone Fadlu ndio kiongozi wa usajili. Yaani Fadlu anaonyesha tu nataka engineer ni msajili, watu wanatia hela wanachukua.
Mnamtaka engineer?
Yaani yeye anasema tu, nimetolea mfano. Yaani hata akimtaka nataka engineer, watu wanatia hela wanabeba. Nataka GSM anatia hela watu wanabeba. Watu ndio hapo hivyo sasa.
Kwa hiyo sasa hivi wanachama na viongozi hamna shida tena.
Kama revolution tunataka si imefanyika kwa nini? Yaani
Mimi nataka uniambie kitu kimoja. Nyinyi wanachama wa Simba na viongozi wa Simba sasa hivi mambo sawa.
Sikiliza. Sisi kelele yetu kwamba pesa usajili inatoka, wanasajiliwa wachezaji wabovu. Yaani viongozi wanaifuja timu, wapo. Wametusikiliza, wamebadilisha kabineti ya usajili. Msajili mkuu ni kocha. Sasa tupinge nini sisi? Wewe utapinga?
Maana yake ni kwamba wale ambao mlikuwa hamwataki wapo, lakini wamebadilishiwa kitengo.
Wameambiwa kaeni huko, bebeni maji. Mtakuwa mnauza, mnabeba beba maji ya wachezaji. Basi sasa utafanya nini? Kama ulikuwa unashika begi lao na kusajili mchezaji, umepewa dei la maji, sisi tukupigie kelele ya nini? Kushapewa dei la maji wasambazie wachezaji. Yaani kile kitengo cha kupiga hela hauna sasa hivi. Tumeona mabadiliko, hataki kujua kazi ya mtu ana kazi gani Simba. Sisi tunaona sasa hivi anaobeba begi la hela kocha na watafuta wachezaji. Basi sisi tumelizika. Msimu ujao nyinyi waandishi online wote nyinyi hapa. Simba nyinyi hapa kama mjui nyinyi tuna taarifa zenu nyinyi kwamba mkienda katika press za Yanga mnapewa supu. Basi sasa supu itakusaidia nini? Sisi msimu ujao tumetengeneza value ya waandishi kwa sababu nyinyi mnaupeleka mpira kule. Nyinyi mnasababisha Simba ionekane. Nyinyi mnasababisha kuipamba Simba na Yanga. Lazima thamani yenu ijulikane. Msimu ujao mkija katika press za Simba yule anakula milioni 4.
Basi turudi kwenye usajili.
Wewe milioni
Usajili wa mtani wenyewe umeuona?
Bana, wachezaji wa mafungu mimi.
Si umeuona?
Nani wachezaji wagonjwa wale unanitajia wachezaji? Mimi usinitajie, mimi Siwezi kumuongelea mchezaji mgonjwa.
Celestine Yakubu.
Mchezaji anaumwa mimi sitaki kumuongelea.
Dumbi.
Sitaki. Mchezaji anaumwa.
Wale ndio wanaokufunga tano. Wagonjwa.
Usinitajie mimi mgonjwa. Usinitajie mgonjwa.
Wanaumwa nini?
Mimi nataka wachezaji. Mimi sitaki nimtaje mchezaji, sitaki unitajie wachezaji wagonjwa.
Wataje basi wagonjwa.
Sitaki.
Tukawaone.
Sitaki wachezaji wagonjwa wanatuletea si mgonjwa. Mchezaji anatetemeka na degedege, mimi wa nini nimuongelee? Wewe uone jamaa mchezaji anatetemeka hivi na degedege.
Mimi sijamuona.
Tuongelee wachezaji waliosajiliwa Simba.
Wa Yanga.
Yanga sasa mna mchezaji.
Tushazungumzia Simba.
Nani? Mchezaji kasajiliwa nani? Wewe mchezaji umemwona YouTube. So umemwona hujamuona Eso?
Sasa hivi tunazungumzia Yanga.
No. Kipindi anacheza sorry, umeona hujamuona? Wewe usajiliwa Dombe ulimuona wapi anacheza? YouTube. Sasa mchezaji huyo.
Kwa ligi yao amehusika na magoli 27.
Kumuona nimekuuliza swali ulimuona?
Saba tumesikia kwenye bomba baada ya kutakiwa. Yaani mchezaji baada ya kutakiwa na Yanga ndio anamfuatilia. Kafunga goli 7, assist 10. Wewe sio ulihadisiwa uliona? So No.
Basi tuwazungumzie.
Soa kipindi anatakiwa na Simba, ulihadisiwa au uliona?
Wewe umegoma kuwazungumzia. Umegoma kuwazungumzia watakao kufunga 5 tena.
Mwangalie mgonjwa wa nini? Mchezaji mpaka msikilizaji Rafael akuchambulie. Sijana na assist 10. Si no. Simba inakupa mchezaji ambao hauna haja ya kuhadisiwa. Wewe mwenyewe unapiga unamwangalia alifunga huyu, alifunga huyu ana assist ngapi? Ngapi ndio mchezaji. Sisi hatuwezi eti mchezaji mpaka umfuatilie Hans Rafael eti akuchambulie sijui huyu hatari, si alifunga si nani, ana assist 16. Kwa nini si mchezaji wa hiyo? Wa YouTube si wa nini? Tunataka mchezaji mtu akuelezei mwenyewe unachambua. Wengi kuuliza Soa na goli ngapi unataja. Uongo kweli? Soa na goli ngapi? Hujui wapi? Hauna nini tu hapo. Wewe ukiambiwa Soa na goli unasema Soa na goli 13, kaja nusu msimu. Unamchambua mwenyewe vizuri. Haya Dombi ana goli ngapi? Hadi ukaangalia kwa Rafael. Oh, sijui kamfunga sijui nani. Assist Ya nani umesikia wapi?
ana assist 12.
Wewe umeona wapi? Wapi umeangalia? Ligi umeangalia saa ngapi? YouTube hiyo inadanganya. Mimi mchezaji wa YouTube mimi wa nini muongelee? Hapa anaongelea mchezaji unamuona. Sisi Simba tunataka wachezaji ambao unawaona hivi kwa macho yani. Hivi. Yule wale wa South Africa wanaonekana klabu bingwa unawaona kwa wanacheza. Unawaona kwenye kombe la dini la dunia unawaona hivi yani kwa macho unawaona. Sio historia. Yule Kante wetu unaona kabisa clip zinatembea kwamba anaagwa kwa watu wamejaa hivi. Anaagwa unaona. Wewe ni mchezaji wa Yanga anaagwa hapa.
Wewe uliona hapa mbona sisi hatujaona?
Miezi 6 kwa hapa Doumbia. Anahangaika.
Hayo maombolezo mbona sisi
miezi 6 Doumbia anahangaika mjini hapa, anahangaika na wanawake wa nini wa kitambaa cheupe huko. Miezi 6 huko mjini hapa huyo mchezaji. Hivi mchezaji mwenye quality miezi 6 unakaa mjini una timu? Mchezaji wewe. Hao wagonjwa, sisi tutajie si wagonjwa.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.